Naibu wa Spika wa Bunge la Kitaifa Bi Gladys Sholei amevunja kimya kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao unaendelea hapa nchini Kenya, na ametuma ujumbe kwa madaktari ambao wanagoma na kuambia kwamba afadhali mtu alipwe pesa kidogo akiwa kwenye internship akiwa na uhakika kwamba atapata kazi ya udaktari kuliko kupata pesa mingi kwenye internship alafu baadaye unakosa kuajiriwa. Na nitakusomea tu vile hizi habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye kenyas.co.ke vile ambavyo Gladys Sholei ameweza kusema. You have to do an internship to qualify as a doctor. As part of what was offered at the table, interns were guaranteed that they will be absorbed after completing the internship, which is better than the current arrangement where interns are highly paid, yet they are not guaranteed of employment. It is better to earn less and be guaranteed of a job.